Naitwa Yobnesh Yusuf, maarufu kwa jina la Batuli. Ni msanii wa filamu hapa nchini Tanzania. Nikiwa kama msanii na sehemu pia ya maisha ya Johari, kwa sababu wasanii tuko wote kila siku. Ningependa kumpa pole mwenzangu, rafiki yangu, ndugu yangu kwa kuondokewa na mama yake. Najua ni kitu kikubwa sana ambacho anakikabili kwa wakati huu, ni tukio ambalo linaumiza, hatolisahau. Na msiba huu kwa Johari hautoisha, atalia kila siku. Namsihi Johari kumwombea mama yake na wote ambao wametangulia mbele ya haki, kwa kuwa sisi ni wa Mungu na kila mmoja ataitwa siku yake ikifika. Kwa hiyo binafsi nampa pole sana ndugu yangu Johari sana.
Mimi kama mimi Esha Buheti ambaye ni msanii wa Bongo Movie, siko hapa kwa sababu Johari nafanya naye kazi moja, lakini Johari kwa upande wangu pia ni dada yangu kabisa ambaye mambo mengi tunashare. Kwa hiyo kwa mimi nahisi yeye anafahamu na kila mtu anafahamu kwamba kifo ni ahadi. Kwa hiyo binadamu yeyote anayetembea anatembea akiwa na deni. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba tu tumuombee aliyetangulia, kwa sababu njia yetu ni moja na muhimu ni dua. Afanye dua sana, lakini yote kwa yote huu msiba ni wetu sote, si wa kwake tu. Ndio maana wengi tumejumuika hapa, ila pole za dhati kabisa nizipeleke kwake yeye pamoja na familia. Kiukweli nimependa umoja wetu, kwa sababu ukiangalia nusu ya msiba huu umetawaliwa na wasanii. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani wengi wameguswa. Mbali na wasanii pia kuna watu wake wa karibu, majirani pamoja na nahisi na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo hii ni moja ya upendo wetu kwake, inaonyesha jinsi gani kwamba tunampenda na tunashirikiana naye kwa shida na raha. Lakini naomba tumuombee yeye kwa sababu kwa sasa hali yake si nzuri, lakini kadri muda unavyokwenda hii hali itabidi tu aizoee, ingawa ni ngumu sana, lakini itabidi tu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.